Tuanze tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2002 ambapo tulifunguliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, waziri wetu wa maendeleo, jinsia na makundi maalum. Ufunguzi wa taasisi ya TAWEN ulifunguliwa na Dr. Gwajima chini ya mwenyekiti aliyemaliza muda wake Mama Tunu Pinda, ambaye ametumia kipindi hicho cha mwaka mmoja, ambaye ni mke wa waziri mstaafu, waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Wadhamini wa mkutano wetu ule walikuwa ni NMB Bank, ndio walidhamini mkutano wetu wote ule kwenye ule ufunguzi ambao ulifanyika hapo Karimjee, wilaya ya Ilala. Uzinduzi huu ulikuwa na semina za ujasiriamali kupitia maeneo mbalimbali na wafukuzi wa mbalimbali wakiwemo GS1, NMB, SIDO, TBS na watu wote ambao wameweza kuhudhuria uzinduzi ule. Lakini tarehe 11 mwezi wa 6 2022 tulifanya breakfast meeting TAWEN. Pia tumeweza kufanya mkutano pale hoteli ya Rotana ambayo iko mkoa wa Dar es Salaam. Tukakaa na viongozi mbalimbali wawakilishi wa NGO ambao ni mafaunda na kufanikiwa kupata mahudhurio mazuri. Lengo ilikuwa kutengeneza wigo mpana, yani networking, pamoja na kujadiliana changamoto za wanawake na vijana katika nyanja za kiuchumi. Mkutano huu pia alikuwa mgeni rasmi mama yetu Mheshimiwa Tunu Pinda, ambaye alikuwa mwenyekiti wetu wa bodi na mke wa waziri mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda, waziri mkuu mstaafu. Lakini tarehe 13, tarehe 23 mwezi wa 7 2022 tulifanya pia TAWEN, tuliweza kufanya hafla ya wakurugenzi na waanzilishi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, yani NGO, zinazosaidia wanawake, mabinti na watoto katika hoteli ya Golden Tulip iliyopo kule Zanzibar. Na mgeni rasmi alikuwa mke wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mariam Mwinyi. Tarehe 27 mwezi wa 8 2022 TAWEN tuliweza kufungua tawi la kwanza pamoja na kongamano kubwa lililohusisha mahudhurio zaidi ya wanawake 1000 kule mkoa wa Songwe, ambapo wanawake na vijana waliweza kuhudhuria kongamano lile na kufundishwa mambo mbalimbali ya kibiashara, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Mama Mpango, mke wa makamu wa rais Mheshimiwa Mpango. Taasisi mbalimbali ziliweza kutoa elimu ya ujasiriamali na pia kulikuwa na taasisi za kifedha ambazo ziliweza kutoa elimu ya kifedha, na pia tulishirikiana pia na jukwaa la uwezeshaji kiuchumi ambao walitokea Dodoma. Lakini pia tuliweza kule Songwe kutembelea vivutio, ambapo tulikwenda kwenye kivutio cha utalii cha Maji Moto tukiongozwa na mgeni wetu rasmi ambaye alikuwa mke wa makamu wa rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 2 mpaka tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka huu Tulifanya mkutano wa kimataifa ambapo tulishirikiana na Africa Business Women and Youth Trade Fair and Summit ambao tuliufanya kule Mount Meru, Arusha. Nchi mbalimbali zilishiriki ikiwemo Kenya, Uganda, Congo, Rwanda, Burundi, Nigeria, Malawi na Malawi. Kulikuwa na washiriki ndani na nje ya Tanzania ambao walihudhuria, ambao ni wanawake pia ambao walionyesha maonyesho yao. Na mgeni rasmi wa mkutano huu alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella, ambaye alimwakilisha Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa na majukumu mengine pale Arusha. Lakini pia tuliweza kuwatembelea ndugu zetu, wakina mama wenzetu, jamii ya Kimasai, ambapo baada ya ule mkutano tulikwenda tarehe 5 kule Ngorongoro, kata ya Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro, mkoa wa Arusha. Na kwa sababu tulikuwa tunaelekea siku ya wanawake duniani, tuliweza kutoa mambo ya kijamii ambapo tulishirikiana na Benki ya Azania, ambapo tulienda kuona jamii ya Kimasai wakina mama zaidi ya 100. Lakini tarehe 26 mwezi wa 4 2023, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulitimiza mwaka. TAWEN ilifanya sherehe hizo za kutimiza mwaka mmoja na kongamano la wajasiriamali ambalo pia tulishirikiana na TanTrade, TBS, Brela, SIDO, Exim Bank ambao ndio walikuwa wadhamini wetu wakuu, lakini pia na GS1 walikuja kufundisha wakina mama wajasiriamali, yani hawa watu wa backward. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Temeke kipindi hicho, Mheshimiwa Mwanahamisi Mkunda ndiye alikuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yetu hiyo ya TAWEN ya kutimiza mwaka mmoja. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 6 mwezi wa 6 tulifanya uzinduzi wa kongamano la nishati safi na salama ya kupikia. TAWEN ilifanikiwa kuzindua kongamano la nishati safi na salama ya kupikia katika ukumbi wa Karimjee uliopo wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Ikumbukwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua kampeni iitwayo Mtue Mama Kuni Kichwani, ikiwa ina lengo la kupunguza na kutokomeza kabisa changamoto zinazompata mwanamke kwa sababu ya kutumia nishati isiyo salama ya kupikia. Mwanamke ndiye mpishi mkuu, hivyo ndio amezindua hiyo rasmi. Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa January Makamba ambaye alikuwa waziri mwenye dhamana kipindi hicho, Wizara ya Nishati. Serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetenga na kutumia takribani bilioni 30 kwa ajili ya nishati ya kupikia ili ya kumjali mwanamke. Ikumbuke kwamba wanawake au watu wanaotumia nishati chafu ya kupikia zaidi ya 30,000 wanakufa kila mwaka. Hivyo Mheshimiwa Rais ndio maana ameweka kampeni hii ya kumtoa kuni kichwani ili ifikapo 2020 Na 30, asilimia 30 ya wanawake wanaotumia nishati safi wawe katika Tanzania wawe wanatumia nishati safi ifikapo